Habari na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Mursal Ali Milanzi kuwa naibu katibu mtendaji Tume ya Mipango anayeshughulikia masuala ya mipango ya kitaifa. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Milanzi alikuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya mipango ya kitaifa katika Tume ya Mipango. Amemteua Dr. Laura Baselile Madete kuwa naibu katibu mtendaji Tume ya Mipango anayeshughulikia masuala ya ubunifu wa biashara. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Madete alikuwa meneja wa idara ya uchumi Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mwanza. Amemteua Dr. Linda Ezekiel kuwa naibu katibu mtendaji Tume ya Mipango anayeshughulikia masuala ya management ya utendaji na tathmini. Dr. Ezekiel alikuwa kaimu afisa mtendaji mkuu President's Delivery Bureau PDB. Amemteua Alban Mark Kihula kuwa afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo WMA. Kabla uteuzi huu, Bwana Kihula alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Amemteua Profesa Najat Kasim Mohamed kuwa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania TAEC. Kabla uteuzi huu, Profesa Najat alikuwa naibu mkuu wa Chuo cha Mipango, Utawala na Fedha, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT. Amemteua Benedetta Nagonyani Ndunguru kuwa mwenyekiti wa Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Bi Benedetta ni mkurugenzi wa mafunzo mstaafu, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Hiyo ndo taarifa kutokea huko Ikulu ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbali mbali. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.